Unifuatilie kwa makini tunapoenda kusoma aya mbalimbali ndani ya Biblia kuonyesha ujio wa Mtume Muhammad, kama upo, ulitabiriwa ama la. Kabla ya yote kabisa, ndugu yangu, nataka nikuambie ziko aya ambazo zimekuwa zikitumika ndani ya Biblia kuonyesha na kusadikisha ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumekuwepo sasa na mvutano mwingine. Ukisoma hiyo aya, Mkristo anasema huyo aliyetabiriwa hapo ni Yesu, ama huyo aliyetabiriwa hapo ni Roho Mtakatifu. Lakini ummat Muhammad nao anasema aliyetabiriwa hapo sio Yesu, ni Muhammadi, na sio Roho Mtakatifu, ni Muhammadi. Sasa kumekuwepo na mjadiliano wa namna hiyo baina ya pande mbili, na swali hili liliweza kuulizwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Chotile. Ninamkumbuka hivyo. Sasa leo ni siku ambayo tunaenda kujibu hilo swali. Kwa hiyo nikualike uendelee kufuatilia. Na aya hizi ambazo ninaenda kuzisoma, naomba msikilizaji ambaye unanisikia usikie aya yenyewe vizuri kabisa na uielewe. Na ukisha kuwa umeielewa, usiweke jina hapo la mtu aliyetabiriwa hapo, la nabii aliyetabiriwa hapo, usiweke la kwako, ila uache vitabu viweke vyenyewe. Maana ukiweka hapo unaweza ukaweka na nabii ambaye leo tunawaita manabii wa uongo, wewe ukaweka hapo. Sasa tutaenda tuzisome hizo haya. Mwalimu wangu,
Nipo mwalimu.
Kitabu cha Torati 18 aya yake ya 18.
Torati 18 aya ya 18.
Nisomee hapo.
Neno la Mungu lililo hai linasema, mimi nitawainulia nabii.
Hapo ni Mungu. Mungu anaongea na Musa, anamwambia mimi nitawainulia nabii
miongoni mwa ndugu zao mfano wake wewe.
Nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa.
Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Na huyo nabii Mungu anasema nitatia maneno yangu juu yake,
naye
huyo nabii
atawaambia yote nitakayomwamuru.
Atawaambia yote yale ambayo nitamwamuru. Umeona? Kwa hiyo hiyo andiko kuna nabii hapo anatabiriwa, na huyo nabii ana mfano wa Musa. Maana Mungu anasema nitawaondokeshea nabii kutoka katika uzao wao wenyewe, lakini pia atakuwa mfano wako wewe Musa, lakini pia huyo nabii nitaweka maneno yangu kwake huyo nabii. Sasa hapo hajatajwa ni nabii gani, hajatajwa. Na kama hajatajwa hapo, wewe usimtaje, viache vitabu vimtaje. Usiweke hapo Yesu wala usiweke hapo Muhammad, wewe usiweke, ila viache vitabu viweke vyenyewe. Sasa mimi nitaendelea kuuliza Biblia. Ziko aya mbili ambazo zimekuwa zikitumika.
Naam.
Na hizi aya nataka nizisome. Ya kwanza ndiyo hiyo. Ya kwanza na nabii mfano wa Musa. Twende ya pili, Yohana 16:7 na 8.
Yohana 16:7 na 8.
Nisomee tu mwalimu wangu hapo.
Lakini mimi
Lakini mimi,
nawaambia iliyo kweli.
Huyu ni Yesu anasema, mimi Yesu nawaambia iliyo kweli. Ehe.
Yafaa ninyi mimi niondoke,
Yafaa mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa sababu mimi Yesu nisipoondoka, huyo msaidizi
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
huyo msaidizi nisipoondoka hatakuja kwenu,
bali mimi nikienda,
ila mimi Yesu nikienda,
mimi nikienda zangu,
mimi nikienda zangu,
nitamtuma kwenu,
nitamtuma kwenu, naye akiisha kuja,
naye akisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu
atawahakikishia ulimwengu kwamba
kwa habari ya dhambi
kwa habari ya dhambi
na haki na hukumu.
na haki. Weka kituo. Na hukumu. Weka kituo mwalimu wangu. Hizi ni aya ni mbili, zote nimezisoma ndani ya Biblia na zimekuwa zikisomwa. Unaambiwa aliyeahidiwa hapo ni Roho Mtakatifu, upande wa Kikristo unasema, lakini upande wa Kristo unasema aliyeahidiwa hapo ni Muhammad. Na ndugu yangu Chotila aliyeuliza hili swali, Mungu ambariki sana. Sasa mwalimu wangu, hizi aya hazijataja yeyote aliyeahidiwa hapo.
Nipo mwalimu. Ni kweli.
Na swali nauliza sasa, vitabu vya Wakristo vinafahamu ujio wa Mtume Muhammad?
Leo vitasema kama ndio au la.
Sasa na sisi tutaenda kujibu, hatuachi swali, maswali yote tunajibu. Mwalimu wangu, tuanze na aya ya kwanza ya Torati 18:18 ambayo imesema Mwenyezi Mungu atawaondokeshea nabii mfano wa Nabii Musa, na huyo nabii atatoka katika uzao wa Israeli.
Na mwalimu,
Maana uzao wao hao ni watu wa Musa, maana yake ni Waisraeli. Musa alipokuwa akienda Misri kuwakomboa wana wa Israeli, aliwatoa nchi ya Misri akiwapeleka katika nchi ya Kanaani. Wana wa Israeli ndio ambao Musa anaambiwa kutoka katika uzao wao nitawaondokeshea nabii. Hata tukisoma Qur'ani 10:90 na yenyewe inaelezea hicho kitu kwamba wakati Firauni na majeshi yake alikuwa akiwafuatilia wana wa Israeli, na kulipomfika kuzama, alisema ninamwamini Mungu yule wanayemwabudu wana wa Israeli. Qur'ani sura Yunus 90. Hiyo mwalimu wangu usihangaike nayo. Hatutahangaika na hiyo leo. Sasa tunaenda tujue sasa huyu nabii aliyetabiriwa hapo, tuendelee kuuliza, je, kuna wengine waliofahamu kwamba kuna nabii alitabiriwa hapo?
Mimi 73.
Nisomee kitabu cha Matendo 7:37.
Matendo 7 aya 37, neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Ikra bismi rabbiki.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Bwana Mungu wenu
Bwana Mungu wenu
atawainulieni nabii
atawainulieni nabii
katika ndugu zenu.
katika ndugu zenu. Jambo la kwanza, huyo ni nabii atoke ndani ya uzao wa Israeli. Mwalimu wangu endelea kusoma aya 38.
Kama mimi.
Tena huyo Musa alisema huyo ni nabii kama mimi, msikieni yeye.
Msikieni yeye. 38.
38.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye ndiye Huyo Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Subiri kwanza mwalimu. Leo mwalimu wangu atazungumza hapa, alisema jana atazungumza habari ya dini ya mitume na manabii. Sasa Musa huyu Aliyewatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanani. Biblia inasema Musa huyo alikuwa katika kanisa jangwani pamoja na nani?
Pamoja na yule malaika
Pamoja na yule malaika
aliyesema naye katika mlima Sinai.
aliyesema naye. Sasa mwalimu wangu, kutoka katika mlima Sinai, sikiliza, tuulize Biblia, huyu Musa aliyemtabiri ni nani? Hiyo hiyo Biblia iseme, ituambie kama ni Muhammad, kama ni Roho Mtakatifu ama kuna Yesu, itatuambia. Soma hapo 52. Hiyo hiyo aya 52.
Matendo ya Mitume 7:52. 52, neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Ukitoka 52 uenda 59 itatuambia tu ni nani.
ni yupi katika manabii
Ni yupi katika manabii aliyetabiriwa hapo
ambaye baba zenu hawakumuuzi?
ambaye baba zenu hawakumuuzi?
Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake,
Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake huyo nabii aliyetabiriwa mfano wa Musa.
kuja kwake yule mwenye haki, ambaye
Tena ni mwenye haki, ambaye ninyi
ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake.
sasa mmekuwa wasaliti wake. Subiri kwanza mwalimu wangu, tunaongezewa sifa nyingine. Huyo nabii mfano wa Musa, hao wanaoambiwa ni Wayahudi wamekuwa wasaliti wake. Mwalimu wangu, twende 59 tujue nani aliyesalitiwa huyo.
Niko mwalimu. 9 inasema 59, Matendo 7:59 inasema, wakampiga kwa mawe Stefano,
Nipe habari. Wakampiga kwa mawe Stefano.
wakampiga kwa mawe Stefano, naye
Naye
wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
ndio. Ati Bwana nani? Weka kituo. Kumbe Stefano aliomba akijua kuna Bwana nani, na Yesu alisalitiwa.
Kuna Bwana Yesu.
Sifa hiyo inaingia na Wayahudi. Mwalimu wangu, twende tuulize sasa, tuulize Biblia ituambie kabisa aliyeandikwa hapo kwenye Torati 18:18 ni nani?
Niko mwalimu. Naam.
Yohana 1:45.
Kitabu cha Yohana 1:45, neno la Mungu linasema,
Soma hapo. Sasa mimi na wewe tuweke kando, wacha Biblia izungumze aliyetabiriwa hapo ni nani kwenye Torati. Soma.
kitabu cha Yohana 1, kitabu cha Injili hiki, Yohana 1 aya ya 45, neno la Mungu linasema, Filipo
Soma. Filipo akamuona
akamwona Nathanaeli,
Nathanaeli, akamwambia,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa
unasikia? Tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa
katika Torati
katika Torati na manabii pia waliandika.
na manabii, Yesu, Yesu,
Nani? Wewe unaweka Muhammad.
Yesu alipo, Yesu mwana wa Yusufu,
Soma Muhammad. Nani? Yesu. Kumbe ni Yesu mwana wa nani?
mwana wa Yusufu.
Usiweke maneno yako hapo. Huyo aliyetabiriwa hapo anaitwa Yesu mwana wa Yusufu.
Ni kweli.
Je, nimuulize Yesu, wewe Yesu, unajua kwamba wewe uliandikwa kwenye Torati? Uniambie kama unajua, wewe Yesu kwenye Torati uliandikwa? Mchukulie Luka 24 aya yake ya 27 na 44.
24 Luka aya 27 inasema, akaanza kutoka Musa
Mbona Yesu anasema pia hapa yeye akaanza kutoka kwa Musa
na manabii wote,
na manabii wote
akawaeleza katika maandiko
akawaeleza katika maandiko.
yote mambo yaliyomhusu yeye,
Kumbe maandiko ya Torati na manabii yalimuhusu nani?
yeye mwenyewe Yesu.
Nani huyo? Usiweke ya kwako. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwafundisha. Soma 44.
44 inasema,
Kisha
Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia.
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia
Yesu anawaambia hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia
nilipokuwa ningali pamoja nanyi,
nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa,
kumbe ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya nani?
Ya Musa,
Ambayo yalimuhusu nani?
Yalimuhusu yeye mwenyewe Yesu.
Endelea kusoma.
Na katika vitabu vya manabii
Na katika vitabu vya manabii na Zaburi.
na Zaburi Na Zaburi.
Asante mwalimu. Kwanza kutabiriwa na Musa, Yesu alitabiriwa, maana Musa ni nabii. Lakini haikuishia hapo. Musa sio nabii peke yake, wakatabiri na manabii wengine. Usiishie kwa Musa tu. Mwalimu wangu, Sasa nadhani hiyo imekaa vizuri.
Nipo mwalimu. Ni kweli.
Ikitokea mtu akaweka jina lake hapo la Muhammadi, sawa, hilo ni wewe umeongeza,
Labda atengeneze kitabu chake.
Lakini Mwenyezi Mungu alisema usiongeze maneno yake, maana utapigwa. Kitabu cha Ufunuo 22, hatutasoma huko, muda wangu ni mchache, ndio maana nisomee. Twende ile aya ya pili ambayo na yenyewe imechukuliwa kana kwamba Mtume Muhammad ametabiriwa hapo, lakini pia ndio Waislamu tunatumia hii aya kuweza kusema, kutetea kwamba Muhammad alitabiriwa ndani ya Biblia. Lakini pia Wakristo nao wakisoma hapa, Wakristo tunasema ni Roho Mtakatifu. Sasa tusiweke leo sisi mambo ya Roho Mtakatifu hapo wala ya Muhammad hapo, tuyache maandiko yenyewe yazungumze. Akili zetu pembeni, maandiko kwanza. 16:7 na 8, kitabu cha Yohana, twende hapo.
16:7 na 8. 16:7 na 8, neno la Mwenyezi Mungu inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi Yesu nawaambia iliyo kweli.
yafaa ninyi mimi niondoke,
Sasa Yesu anasema yanifaa mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
mimi Yesu nisipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
bali mimi nikienda zangu,
lakini mimi Yesu nikienda zangu,
nitamtuma kwenu.
Kumbe huyo msaidizi anayekuja, Yesu anasema nitamtuma
kwenu.
Halafu
Naye akishakuja,
huyo akishakuja,
huyo atawahakikishia ulimwengu
akishakuja, huyo atawahakikishia ulimwengu
kwa habari ya dhambi,
kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu.
Sasa hapo umesikia, hiyo ni aya, sijaongeza jina la kitu chochote ambacho kimetabiriwa hapo, iwe ni Roho Mtakatifu, iwe ni Muhammadi, mimi hainihusu. Weka pembeni, usiongeze hapo chochote, ila yaache maandiko ya jitafsiri yenyewe. Sasa tunaenda kwenye somo juu ya aya hii. Mwalimu wangu nisomee sasa hiyo aya, twende vizuri tuitafute. Hapo hapo anza saa 16:7, twende sasa tuitafute.
16:7 inasema, neno la haki ya Mwenyezi Mungu, Injili ya Yohana 16:7
Na tuende musi musi, tunachambua aya moja baada ya nyingine, twende.
inasema hivi 16 aya 7 na 8, neno la Mwenyezi Mungu linasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Soma mwalimu wangu. Sasa Yesu anatuambia ukweli.
yafaa ninyi mimi niondoke,
Imempasa na inafaa sana Yesu aondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa sababu Yesu asipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
huyo msaidizi hawezi kuja kwetu.
bali
Ila
Mimi nikienda zangu
Yesu akienda zake,
nitamtuma kwenu.
hebu weke kituo. Kumbe Yesu akienda zake anaenda kumtuma yeye huyo msaidizi. Sasa mimi ni hebu tuweke hoja hii, sikiliza vizuri. Tuseme sasa aliyetabiriwa hapo ni Muhammad.
Ni Muhammad.
Kama umati Muhammad unavyotafsiri hiyo aya kwamba aliyetabiriwa hapo ni Muhammad, ila Yesu alisema mimi nikienda nitamtuma kwenu. Basi tukubali kama ni Muhammad huyo, basi alitumwa na Yesu,
Na kama alitumwa na Yesu, Yesu ni Mungu ndiye aliyemtuma Muhammad.
basi ni mtume wa Allah na Allah atakuwa ni Yesu, maana Yesu ndiye anamtuma huyu mtume. Sasa Yesu anasema nadhani hadi hapo tu huwezi kuweka Muhammad hapo, maana huwezi kusubutu kusema eti Muhammad ni mtume wa Yesu, haijawahi kusikika.
Haingii na haitatokea.
Sasa tumuulize Yesu, kama wewe ndiye uliyeenda kumtuma, ulimtuma nani? 16:13 Yohana, tujue ni nani aliyetumwa na Yesu.
16:13 kitabu cha Yohana.
Maana Yesu alisema nikienda nitamtuma kwenu. Sasa wewe Yesu tuambie, ulimtuma nani? Ulimtuma Muhammadi au ulituma nani? 16:13 Yohana.
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja,
huyo Roho wa kweli, Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote.
ati nani? Unaona, anayekuja Yesu tena anasema huyo atakapokuja ni Roho wa kweli.
Maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo, na haya mambo yajayo atawapasha habari yake.
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa mwalimu wangu, ngoja tumchunguze vizuri tujue, inawezekana labda roho wa kweli akawa Muhammadi.
Naam mwalimu.
Naweza kuwa roho wa kweli ni Muhammadi. Mwalimu wangu, 14:16 Yohana.
Naam mwalimu. 14:16 kitabu cha Yohana
Hapo hapo twende.
14:16 neno la Mungu inasema,
Nami
nami nikimwomba Baba,
Yesu anasema mimi nikimuomba Baba,
nami nikimwomba Baba,
mimi nikimuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine ili.
ili akae nanyi hata milele
Kumbe huyo msaidizi, sifa ya kwanza, anakaa na sisi hata milele.
milele.
Muhammad yupo?
Hayupo,
Maana huyo msaidizi anatakiwa akae na sisi hata milele. Sasa ukiweka Muhammad, inatakiwa uniambie saizi nikienda sehemu nimkute Muhammad.
ni kweli,
Lakini alikufa kwa mujibu wa Qur'ani 24:31. Mwalimu wangu, hiyo sitahangaika nayo, usisome Qur'ani. Twende, endelea kusoma hapo sifa nyingine ya huyo msaidizi. Kwanza anakaa milele, anaishi milele, anakaa na sisi. Sasa Muhammad ashakufa, atakaaje na sisi tena milele?
ili akae nanyi hata milele.
Na Mungu sio Mungu wa wafu.
Ndiyo Roho wa kweli,
Tena tuliambiwa ni roho na tuliambiwa jana na mwalimu wangu. Mwalimu wangu subiri utaendelea. Tuliambiwa jana mtu akifa usimswalie wala usimuombe wala usimuombee apunguziwe adhabu ya kaburi, na ukifanya hivyo ni ushirikina kwa mujibu wa Qur'ani 10:106.
ni kweli.
2:106 Qur'ani. Hiyo hatutasoma leo, maana tuliambiwa na mtumishi wa Mungu jana akasema ukifanya hayo mambo unajitengenezea ushirikina fulani hivi, na ni Qur'ani tulisoma. Mwalimu wangu, Sasa Muhammad alikufa, lakini roho anayekuja anakaa milele.
Ndiyo mwalimu,
Twende hapo mwalimu. Sifa nyingine.
Sifa ya kwanza, akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli,
Ehe, ya pili, tena jina lake ni Roho wa kweli. Ehe, ambaye
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
unasikia, ulimwengu hauwezi kumpokea.
hauwezi kumpokea
Ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini?
kwa kuwa haumuoni,
Kwa kuwa, hebu weka kituo. Huyu anayetabiriwa kuja, kwanza ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kumuona.
haumuoni.
Haumuoni mpaka leo. Hebu sikia mwalimu wangu, Mtume Muhammadi hakuonekana,
Naam, alionekana,
lakini wanayekuja hapo anatakiwa asionekane na ulimwengu.
ni kweli?
Wewe unaweza kujua kama mimi na roho wa kweli?
Hapana.
Hapana, kwa sababu humuoni.
Naam.
Lakini Mtume Muhammad tulimuona anavunja masanamu ya Maka. Huyo alionekana.
Na alioa.
Akaenda kwenye pango kule akakutana na mtu akamfinya mbavu, ng'a, ikra bismi rabbiki, anaonekana. Kwa hiyo hawezi kuingia hapo. Mwalimu wangu, twende vizuri.
Naam mwalimu,
Sifa nyingine
maana anakaa kwenu,
tena, anakaa kwetu. Kwa maana
anakaa kwetu milele.
anakaa kwetu milele.
Ulimwengu haumuoni
Ulimwengu haumuoni wala haumtambui.
wala haumtambui, haumtambui, bali ninyi, bali ninyi mtamtambua,
Ndiyo, bali ninyi, bali sisi. Kumbe sisi tutamtambua.
maana anakaa kwenu, anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu
Ehe, wapi? Anakaa kwetu, naye kumbe tena atakaa ndani Sasa twende vizuri.
yenu.
Ukiniona mimi unaniona ndani kuna Muhammad?
Hapana,
Hakuna, wala hawezi kukaa. Lakini Roho wa kweli anakaa.
anakaa.
Nadhani hiyo itakuwa imekaa vizuri. Mwalimu wangu, malizia aya 26 hapo hapo.
Aya 26 nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haipo, haipo.
Lakini huyo msaidizi kumbe ni nani? Wewe soma Muhammad. Haipo. Kumbe ni Roho
Roho Mtakatifu.
Ndugu zangu, kutafuta Muhammad ndani ya Biblia huwezi kabisa kabisa kumuona. Yaani kutafuta Muhammad ndani ya Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo, hata neno Muhammad tu hakuna, hutapata. Kama lipo unaweza kuniletea. Lakini kwa sababu watu wamekataa maandiko ya Mwenyezi Mungu, sasa wakaanza kuweka vigezo vya kwao na kutajia vigezo ambavyo vimekuwa vikiwekwa. Utasikia kwa sababu ni nabii mfano wa Musa, basi kwa sababu jina la Musa linaanza na M. Sikia hizo hoja, jina la Musa linaanza na M, kwa hiyo na la Muhammad linaanza na M, kwa hiyo ni mfano wa Musa. Ukijiuliza, na Malaki naye sinaye linaanza na M, haikai.
Ndio.
Lakini kuna hoja nyingine, Musa alipigana vita. Ehe, na Muhammad naye alipigana vita, kwa hiyo wanafanana, ni mfano wa Musa. Na mimi nikuulize,
Fundi mitambo huko.
Yesu hakupigana vita? Alipigana.
Naona una seti, naona natusetia.
Shida tu tuulize, ni vita ya aina gani?
Ndio mwalimu,
Wewe shetani ulimshinda wewe?
hapo sasa
Cabbage da sasa.
Wewe unaenda kupigana vita ya bunduki. Yesu anatuambia vita yetu si juu ya damu na nini,
na nyama.
Waefeso 6:12 utaipata hapo hiyo. Vita yetu sio ya mabunduki, hizo za bunduki zilikuwa huko. Vita yetu leo ni juu ya si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili lote, vichawi, vimajini, vimapepo, mamlaka yaliyo kinyume na Yesu, yote ni vita juu yetu.
Ni kweli.
Ndio maana tunakwambia ukienda makaburini kuomba wafu, ushirikina. Mwalimu wangu, wanatumia kigezo kingine eti ndoa, kwamba Musa alioa, Muhammad naye alioa.
Na mwalimu,
Weka hoja tu. Musa alioa mke mmoja, Zipora, kama ni mfano. Lakini Muhammad yeye akajitwalia 10 na ngapi?
12.
12. Sasa kuna mfano hapo?
Haupo mfano.
Twende tusonge mbele. Kigezo kingine anasema Yesu yeye hakuoa, kwa hiyo hawezi kufanana nani?
Na Muhammad.
Na Muhammad. Ninaomba hii nitaanza nayo kesho, nitasoma sababu kwa nini Yesu hakuoa, maana muda wangu umeenda sana. Nitatoa kesho kwa nini Yesu hakuoa. Mwalimu wangu, lakini nao wanaotumia kigezo cha Yesu na wenyewe wanatumia hivi, wanashindwa yani kusikiliza maandiko yametaja nani, kwa hiyo wanaweka ya kwao.
Na mwalimu, ndio.
Kuna wengine nao wanatumia huko, wanasema Musa ni Mwisraeli na Yesu ni Mwisraeli, kwa hiyo nao wanafanana. Hapo ujue, hapo tumeweka kando maandiko, tunaweka tu sisi, sawa eh? Haya, yani Musa ni Mwisraeli, Yesu naye ni Mwisraeli. Lakini pia watu wengine wanaotumia maandiko wanasema wakati Musa anazaliwa, kwa mujibu wa Kutoka 11 aya ya 5, wakati Musa anazaliwa watoto wote wa kiume katika nchi ya Misri waliuawa. Na pili pia wakati Yesu anazaliwa watoto wote waliuawa kwa mujibu wa Mathayo 2:16. Hii kidogo ina mantiki, maana imejengwa ndani ya maandiko. Lakini wengine wanatumia Yesu alifanywa Mungu na Musa alifanywa Mungu. Kwa kigezo gani? Kutoka 4:16 Mungu anamwambia nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Yesu naye kwa mujibu wa Waebrania 1:8 anaambiwa kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Hii nayo iko kwenye maandiko kidogo. Haya, ukombozi, kwamba Musa alihusika katika ukombozi kwa wana wa Israeli kuwatoa Misri kwenda Kanaani, lakini Yesu naye alitumika katika ukombozi wa kila mwenye mwili. Aya gani? 17:2 Yohana. Hizo ndizo aya ambazo watu wameweka kuweka vigezo, lakini niwaambie kiuhalisia, maandiko yametaja ni nani aliyetabiriwa. Hamna haja ya kutumia hivi vigezo vya kimazingira, vya kimaisha. Sijui Yesu alifunga siku 40, Musa naye akafunga siku 40. Kwani maandiko si yametaja ni nani? Basi ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba aliyetabiriwa hapo kwa mujibu wa Torati 18:18 ni Yesu kama maandiko alivyosema, na aliyetabiriwa katika Yohana 14 aya yake ya 16 ni Roho Mtakatifu. Usiweke wa kwako, yaache maandiko yajitafsiri. Kutafuta Muhammad ndani ya Biblia ni sawa na kutafuta nguruwe ndani ya msikiti. Mungu awabariki.
Asante mwalimu wangu.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, kwa maana umeendelea kuwa pamoja na sisi. Umetufundisha ni nani aliyetabiriwa katika Torati ya mtumishi wako Musa na katika Yohana 14 aya yake ya 16. Na tunakushukuru kwa maana umeweka elimu ambayo watumishi wako wameisikia. Endelea kuwa pamoja na kila mmoja, endelea kutufundisha kila mmoja, na zaidi sana ukatupatie elimu zaidi na zaidi. Kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Amen. Amen.